Unaweza kujiuliza, hivi hawa wezi wanakuwaga wanafikiria nini mpaka wanapokuja na mpango wao mzima wa uvamizi? Kwa sababu mtu anapanga tukio la wizi mpaka unajiuliza ni binadamu mwenzetu au wametoka sayari nyingine, kutokana na akili kubwa iliyotumika katika upangaji hadi uvamizi wake. Yaani ni hatari, na ndicho kilichotokea katika wizi huu. Opera House ni jengo kubwa ambalo ndani yake kulikuwa na duka kubwa la kuuzia vitu, yaani vitu vyenye thamani kama mikufu, bangili, madini na kadhalika. Kuna Opera House nyingi duniani, ila sisi kwenye makala yetu hii leo tuangalie Opera House ya nchini India inayopatikana katika jiji la Mumbai. Katika duka hili ndiko kulikofanyika uwizi wa akili sana, ambako ulishuhudia dunia nzima na kubadilika kuwa moja ya uwizi uliotumia ustadi wa hali ya juu zaidi. Na hii ni kuanzia ulivyopangwa hadi kuvamia ndani ya Opera House. Wizi huu hauhitaji washirika wa kupanga namna ya kuvamia na kuiba, kwani mpangaji wa wizi huu hakuona haja hiyo na kuamua kupanga na kuvamia peke yake bila silaha yoyote, kwani nayo aliona haina haja ya kuumizana wakati Mwenyezi Mungu amembariki ubongo wenye akili nyingi ya kufikiria nini kifanyike. Nakumbuka mkurugenzi mstaafu wa CIB, Central Investigation Bureau, MG Katre alifanyiwa mahojiano na gazeti maarufu sana nchini India lijulikanalo kama Times of India, kwani huyu Katre alikuwa kazini, yaani madarakani, kipindi huu wizi unatokea, na alipoulizwa kuhusu wizi ule alijibu kwa ufupi tu kwa maneno haya, perfect crime, maana yake uhalifu uliokamilika. Tuangalie tukio lilivyokuwa. Tarehe 19 mwezi Machi mwaka 1987, mchana wake, kamanda wa polisi idara ya uhalifu Bwana Arvind Imdar alipokea simu ya uharaka akiwa katika ofisi yake mjini Mumbai, ambako ndiko makao makuu ya polisi. Alipokea ile simu na kuanza kuzungumza na aliyempigia, kwani alitaarifiwa na sekretari wake kuwa kuna simu ya uharaka anahitajika kuipokea. Basi ile simu ilikuwa imepigwa na taikuni mmoja aitwaye Pratap Zeveri, ambaye alikuwa akimiliki duka kubwa la vito lijulikanalo kama Tribhovandas Bhimji Zaveri and Sons, kifupi TBZ, kuwa mbona kiongozi wa timu ya CBI amekuja na kuacha wenzie hapa na ni zaidi ya lisaa tangu aondoke. Na pia simu ilikatika kwa bahati mbaya, ila alipiga tena muda ule ule na kuendelea kuongea naye. Turudi nyuma kuona kwa nini hii simu ilipigwa Zeveri kwa Imdar. Tarehe 15 mwezi Machi mwaka 1987, jamaa mmoja kwa maonekano alikuwa ni Muhindi mwekundu, mrefu kwa kimo, kwa makadirio alikuwa na umri wa miaka 45 na 55. Huyu mtu mwenye sifa hizi alikuwa amevalia suti ya kung'ara nyeusi na briefcase mkononi ya rangi ya kahawia. Huyu mbaba alifika katika hoteli moja hivi pale mjini Mumbai iitwayo Taj Mahal Palace. Ni moja ya hoteli ya hadhi ya juu sana jijini Mumbai, kwani ni hoteli ya hadhi ya nyota 5, na kwa mwonekano ni jamaa alikuwa akiendana na hoteli aliyofikia ya Taji. Huyu jamaa alipofika pale hotelini alienda moja kwa moja mpaka pale mapokezi na kukutana na mdada mzuri aliyekuwa pale mapokezi na kuanza kuzungumza naye kwa kumwambia anahitaji chumba katika hoteli yao kwa siku 5, akimaanisha toka tarehe 15 mwezi wa 3 mpaka tarehe 19 mwezi wa 3. Yule mdada akamjibu kuwa chumba kipo na kilikuwa kimebaki kimoja tu. Chumba kilikuwa kimebaki kimoja kwa sababu kulikuwa na mkutano wa kimataifa na ulikuwa unafanyika katika jiji la Mumbai. Basi yule dada wa mapokezi akamwambia chumba kilichobaki kilikuwa ni namba 415, na yule jamaa akajiandikisha pale kwenye kitabu cha wateja kwa jina la Mong Sign, na ametokea katika himaya ya Kerala katika mji mkuu wake wa Trivandrum. Baada ya kukamilisha taratibu zote zinazohitajika katika hoteli ya Monsign, alisindikizwa na mhudumu wa hoteli. Monsign alisindikizwa na mhudumu wa hoteli na kufikishwa moja kwa moja kwenye chumba chake namba 415. Mdada yule wa mapokezi, kwa namna alivyomwona huyu mteja, alijua kabisa kuwa huyu atakuwa ni mwana usalama, na ukizingatia kulikuwa na marais na viongozi wa nchi tofauti, kwa hiyo ni lazima wanausalama kuwa wengi katika jiji la Mumbai kwa ajili ya usalama zaidi.
Mohan Singh kesho yake tarehe 16 mwezi Machi mwaka 1987 alielekea katika ofisi za gazeti maarufu sana na la zamani sana kuliko magazeti yote nchini India. Gazeti hilo lilijulikana The Times of India, na kwenda pale akiwa na ombi la kutaka kuweka tangazo katika gazeti lao, ambalo alitaka tangazo hilo litoke katika toleo la kesho yake, yani tarehe 17 mwezi Machi mwaka 1987. Mhusika mkuu wa kupokea maombi ya kuweka matangazo katika shirika la gazeti hilo alimpatia Bwana Mohan Singh bei zao wanazohitaji kwa tangazo, na yule jamaa alilipa kile kiasi na kwenda kuonana na mhariri wa matangazo na kumwelezea namna tangazo lake litakavyoandikwa katika gazeti hilo. Kesho yake gazeti lilivyotoka kulikuwa na tangazo la Bwana Mohan Singh, ambalo hili tangazo lilikuwa linahusiana na ajira na lilikuwa limeandikwa hivi: kunahitajika wahitimu wa ngazi ya chuo katika nafasi za maofisa wa intelijensia na maofisa katika nafasi za ulinzi. Wanahitajika kuripoti katika hoteli Mahal Palace tarehe 18 Machi mwaka 1987 muda saa 4 asubuhi. Basi kesho yake katika toleo la gazeti la The Times of India lile tangazo lilitokea, na watafutaji kazi wa zamani walikuwa wakitegemea sana magazeti kusoma matangazo ya kazi. Tofauti na miaka ya hivi sasa, teknolojia imekuwa sana na kupelekea kuongezeka kwa njia za kupata habari. Kesho yake, yani tarehe 18 mwezi Machi mwaka 1987, mida ya saa 4 asubuhi, kwa nje ya hoteli kulikuja watu wengi waliokadiriwa kufikia 46 na kumsubiri mhusika wao, kwani walikuwa na kiu na ajira, na kila mmoja alikuwa amejipanga kwa ajili ya usahili utakaofanyika siku hiyo. Tena wengine huko walikotoka walikuwa wameloga kwa bibi zao ili wapate kazi. Mohan Singh alitoka nje ya hoteli na kukutana na watu hao ambao wengi wao walikuwa ni vijana watafutaji, na aliweza kuongea nao na kuwaambia kuwa hawatofanya usahili katika kumbi ya hoteli hii kutokana na usalama wa viongozi waliofika katika mkutano wa kimataifa, na hivyo tunaelekea kwenye jengo lingine refu liitwalo Mittal Tower kwa ajili ya usahili wetu. Jana yake baada ya kurudi kutoka mizunguko yake, Bwana Mohan Singh alitaarifiwa na meneja wa hoteli kuwa ombi lake la kutumia moja ya ukumbi wa hoteli hiyo kwa ajili ya usahili limeshindikana kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao. Ila meneja alionekana kuwa na wasiwasi wa kiusalama wa wageni wao waliofika hapo kwa ajili ya mkutano wa kimataifa. Baada ya Mohan Singh kupata zile taarifa kutoka kwa meneja, akaamua atafute sehemu nyingine ya kufanyia usahili wake. Ndiyo akaanza kutafuta muda ule ule, kwa sababu kesho kutwa yake ndio ilikuwa siku ya usahili, na alihangaika kwa ile siku ila hakufanikiwa kwa sababu ilikuwa ni jioni tayari. Kesho yake ambayo ndio ilikuwa tarehe 17 Machi, siku ya tangazo kutokea kwenye gazeti, ndo aliweza kupata sehemu katika wilaya ya Nariman, wilaya ya biashara jijini Mumbai, kwa kukodi ofisi mojawapo katika Mittal Tower kwa ajili ya kesho yake. Basi walielekea wote Nariman katika hiyo ofisi aliyoikodi na kuanza kuwafanyia usahili wale waomba kazi 46, tena peke yake bila kuwa na msaidizi yoyote. Alifanikiwa kuwafanyia usahili wote 46 siku ile ile ya tarehe 18 Machi na kuwachuja yeye mwenyewe kwa kuangalia anachokitaka kutoka kwa wale waomba kazi. Katika mchujo ule, Bwana Mohan Singh aliweza kupata watu 26 tu kati ya wale 46 waliokuja kufanya usahili na kuwashukuru wale 20 waliokosa nafasi kwa utayari wao wa kujaribu nafasi katika zile kazi mbili alizozitaja kwenye tangazo lake. Baada ya hapo akawa amebaki na wale 26 waliofanikiwa kushinda ule usahili kwa ajili ya kazi. Wakati wakiwa wote 46, Bwana Mohan Singh aliwaambia yeye ni nani na ametoka katika shirika gani, kwani kwenye matangazo hakutaja shirika gani lililotaka kuajiri, na ndio maana walivyofika wote ikawalazimu awaambie. Mohan Singh aliwaambia kuwa yeye ni afisa wa ngazi ya juu CBI na watakaofanikiwa kufanya vizuri katika usaili wake atawaajiri katika shirika hilo la CBI na kuwa mmoja wa maafisa wa shirika hilo. Kwa maneno mengine, wale waomba kazi walipagawa kweli, tena kwa kukenua meno mpaka jino la mwisho kwa kuona wameulamba endapo wakishinda kwenye usahili. Sababu kubwa ya hawa waomba kazi kufurahi hivyo ni kutokana na heshima kubwa iliyokuwa nayo taasisi ya CBI, na malipo yake ya mshahara ni makubwa sana ukilinganisha na mashirika mengine yanavyolipa. Kwa hiyo ukipata bahati ya kuajiriwa hapo Umeulamba, yani umeula. Wale walioshinda usahili 26 waliambiwa na Bwana Monsain waache vivuli, yani kopi ya vyeti, ili aweze kuwatengenezea vitambulisho vya muda mfupi kwa ajili ya kazi inayowahitaji kufanya kesho yake ambayo ni tarehe 16 Machi. Na wale watu walifanya hivyo na Monsain akawapa kiasi fulani cha hela kwa ajili ya nauli na mambo mengine. Basi kutoka hapo wale vijana wakaondoka kwa furaha huku wakipiga tano na kupiga stori mbili tatu wakiondoka. Akili kubwa nyingine aliyoitumia huyu jamaa ni kuambia wale wahitimu walioshinda usahili kuwa mchujo utaendelea kesho yake, na huu usahili wa pili utakuwa wa vitendo ili kuangalia ufanisi wa kila mmoja katika utendaji wa moja kwa moja. Yote hii ni kuzidi kuwapa morali waomba kazi. Kabla hawajaruhusu waondoke, aliwaambia kuwa maelezo ya kazi ya vitendo nitawapa kesho kwa kueleza kila kitu cha kufanya na kuambia kuwa wakutane kesho hapa hapa katika ofisi waliofanya usahili mida ya saa 7:30 mchana, na aliwasihi kuzingatia muda. Baada ya kuachana na wale waomba kazi, Bwana Mongsain alirudi hotelini alipofikia na vivuli vya vyeti vya wale jamaa 26 na kutengeneza vitambulisho vya muda mfupi vilivyoonyesha wale watu 26 ni maofisa wa Central Bureau Investigation CBI, na yote hiyo ni kwa ajili ya kazi ya kesho yake. Unaweza kujiuliza CBI ni nini? CBI ni taasisi ya kiusalama inayopatikana nchini India ikiwa na majukumu ya kupeleleza makosa makubwa ya kiuhalifu na kiuchumi, kupambana na rushwa na kesi nzito za kiupelelezi ambazo idara ya polisi inayojihusisha na upelelezi zikishindwa. Hii CBI ni kama ukiongelea FBI nchini Marekani. Kesho yake mida ya saa 7:30 mchana, waomba kazi wote walifika eneo la tukio bila kuchelewa, kwani kila mtu alijua kuchelewa kunaweza kumpunguzia alama katika usaili wa mwisho wa kwa vitendo na kumkuta jamaa tayari ameshafika anawasubiri wao tu. Akawaita wale wote waomba kazi na kuanza kuwapa maelekezo ya wanachoenda kufanya siku ya leo ambayo ni tarehe 19 Machi. Alianza kuambia kuwa wote sisi tunaenda katika jengo la Opera House moja kwa moja katika duka kubwa la kuuzia vito liitwalo Tribhovandas Himjisaven and Sons. Sisi kama CBI tumepata taarifa mbaya kuhusu ile store kwa uwepo wa ukwepaji kodi na uuzaji wa vitu bandia katika store ile, na ndio maana mimi nimeunda timu ya siri ya watu wapya nikijua kabisa morali ya kazi itakuwa juu sana kuliko kutumia maofisa wetu wa kila siku ambao wengi wao wamegubikwa na tamaa ya pesa, huenda wakapokea rushwa. Jamaa anaendelea kuambia kuwa kuna kitu jana sikutaka kuambia, ila leo nawaambia ni kuwa kuna timu mbili ya idadi ya watu kama nyie, nao wako chini yangu, ila wana kiongozi mwingine, ndo ataenda nao kwenye duka lingine ambalo nalo lina taarifa mbaya kama hizi. Napo huko nitaenda kukagua na kuona kazi inaendaje. Kundi litakalofanya vizuri ndo litakalopata mkataba wa kufanya kazi na CBI, na mimi ndio nitakayekuwa mtoa alama kwa utendaji wa kila kikundi katika ufanisi wao. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, chaguo mnalo wenyewe kwa kufanya vizuri kazi, mkataba utafuata. Kwa maneno haya aliyoyaongea huyu jamaa ndiyo yaliyoamsha hisia zaidi za waomba kazi hawa kufanya vizuri ili kuweza kupata mkataba wa kufanya kazi na CBI. Wale waomba kazi wakawa wanaambiana wenyewe kwa wenyewe kuwa wapige kazi iliyokamilika kwa ufanisi mkubwa ili waulambe mkataba wa CBI. I say, tujitahidi bana, tupige kazi sana. Tukipiga kazi hapa, tumetoboa kabisa, tutapata pesa, gari, yani tutaweza kufanya vitu vingi sana. Aliendelea kuambia kuwa tukifika pale tunavamia kwa kushtukiza, kwani nikitoa taarifa kuwa CBI tunakuja lazima wataficha hivyo vitu bandia na tutakuwa hatujafanya lolote. Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya ni ujasiri katika kazi kwa kuweka hofu pembeni, kwani tunafanya kazi ya kiserikali kwa manufaa ya nchi yetu ya India.